Nataka niongee na wewe kuhusu vita vya kiroho. Vita vya kiroho ni vita ambavyo ni kama vita tu vya kimwili, lakini vyenyewe vinafanyika katika uwanja wa kiroho. Mara nyingi ni vita vya kisaikolojia na ni vita ambavyo vinafunga mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho. Na mara nyingi vita vyote vya kimwili unavyopitia vinakuwa vinaanzia katika ulimwengu wa roho, ndipo vinahamia kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa nataka nizungumzie kidogo namna gani unaweza kupigana au kupambana katika vita vya kiroho na uwanja wa vita vya kiroho. Ni mambo mawili pale ambayo nataka kuzungumzia sasa hivi, lakini nitaanza na uwanja wa vita vya kiroho. Watu wengi wako kwenye shida kwa sababu wanashindwa kuelewa uwanja wao wa vita vyao vya kiroho umekaa namna gani. Nilete mfano kidogo. Kabla sijaleta mfano, acha nizungumze neno fulani. Unajua, unapoelewa uwanja wa vita vyako vya kiroho, vita vinakuwa rahisi. Vinakuwa rahisi kwako. Na hata maombi unajua jinsi ya kuomba, kwa sababu ulishaelewa vita vyako ni vya aina gani. Nirudi sasa kwa yule mfano ambao nimeahidi. Kwa mfano, kuna mtu ana vita vya kiroho katika upande wa ndoa. Vita vyake viko kwenye ndoa. Kila mahali yuko sahihi, kwenye kila kitu anafanya vizuri sana. Lakini anapofika mahali kwenye ndoa, shida inaanza. Kuna mwingine vita vyake viko kwenye familia. Familia ndio vita vyake. Kuna mwingine vita vyake vipo kwenye mafanikio. Kuna mwingine vita vyake ni vita vya kihuduma. Kuna mwingine vita vyake ni vita vya kimahusiano. Kuna mwingine vita vyake ni vita vya kibiashara. Kila biashara aliyowahi kufanya, hakuna hata biashara moja iliyowahi kufanikiwa. Sasa inatakiwa uelewe vita vyako viko kwenye upande gani. Nilete mfano wangu mimi mwenyewe binafsi yangu hapa. Nilikuwa nikipata taabu kubwa sana tu katika utumishi wangu, na nikanatumika katika kustruggle sana. Sasa nilipoanza kujifunza somo hili, nikaanza kuangalia aina ya vita ninavyokutana navyo kwenye utumishi wangu. Nikaja kugundua kwamba ni vita vyangu vinatokea sehemu moja tu. Sehemu moja. Nilitafuta tiba. Sio kila vita vinavyotokea kwenye maisha yako unatakiwa uombe. Kuna vita ambavyo vinahitaji maombi ili uweze kuvishinda. Kuna vita vinahitaji kuhama eneo lako, unatoka ile eneo hili unahamia eneo lingine, utakuwa umeshinda vita hivi. Kuna vita vingine vinahitaji wewe unyamaze kimya tu, ndio silaha ya kushinda hivyo vita. Kuna vita vingine vinahitaji ujifiche, watu wasikuone, utakuwa umeshinda hivyo vita. Kuna vita vingine vinahitaji uwe na hela ili watu waache kupiga vita. Sasa mimi nimekaa kidogo nikachunguza vita vyangu sana tu, nimekaa kwenye vita nikachunguza, nikaangalia vita vyangu ni vita vya aina gani, nikachunguza wanaonipiga vita ni watu wanatokea wapi, nika identify ka timu fulani tu ka watu ambao wanapenda kuzungumzia mambo yangu, wanapenda kuzungumzia madhaifu yangu, wakiona mimi nafanya jambo ambalo halijafanikiwa wanashangilia, wanapigiana simu, wanaongea huku na kule, mengi sana. Nikakaa nikatafakari, nikagundua okay, kwa hiyo vita vyangu ni vinatokea eneo hili. Sikiliza, unapo vita vyote vile vina uwanja wake wa vita, uwanja wa mapambano. Na kila uwanja wa mapambano una mastreka wa mapambano, una mabeki wa mapambano, madefender wale wa mapambano. Ni kama tu uwanja wa mpira, kuna striker, kuna midfield, kuna mabeki wa kuzuia usipenye, Kuna wa kukusumbua mle katikati, kazi yao ni kukusumbua tu, kukusumbua tu, wala hawana ubaya na wewe wala uzuri na wewe, lakini kukusumbua tu, kukusumbua tu, kukusumbua tu. Kuna wengine kazi yao ni kushambulia, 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 kama vile tu timu ya mpira inavyokuwa uwanjani. Sasa unapojua aina yani ya vita ulivyo navyo, unatakiwa ukamate hatua za tahadhari, za kuzuia au kukimbia. Kukimbia nayo ni solution. Watu wengi wanatafsiri vibaya, oh, amekimbia. Kukimbia ni mojawapo ya jawabu unapokuwa katika vita fulani vya kiroho au vita vya kimaisha. Nimegundua katika maisha yote tunayoishi hapa duniani, zipo hatua ambazo tunatakiwa tufuatie. Yaani kuna madarasa ambayo Mungu anatupitisha ndani. Kwa mfano darasa la kukata tamaa. Lazima upitie darasa la kukata tamaa. Kwa mfano darasa la mashindano. Utajikuta tu katika mazingira fulani ambayo inakupeleka watu wanaanza shindana na wewe, huna deni lao, huna shida nao, hawakujui na wewe hawajui, lakini uko kama kwa darasa fulani la mashindano na watu. Hata kama wewe hauwafanyi chochote, huna deni lao, wako tu kama vile wanataka kushindana na wewe, wanataka kushindana na wewe. Ni darasa pia, darasa la mashindano. Kuna darasa lingine linaitwa darasa la vita. Watu wanainuka tu, wanaanza kupiga vita, hata kama wajua watapata nini katika hivyo vita, wanainuka tu, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita. Ni darasa pia. Kuna darasa pia la mafanikio. Kufanikiwa pia nao ni darasa. Kuna darasa la ukosefu. Kuna kipindi unapitia kwenye darasa la ukosefu mpaka unajikuta kwenye madeni ya watu. Hutamani kukaa na deni la mtu, lakini uko katika impossibility ya kuweza ku overcome your situation. Lazima utakopa tu, sababu lazima ule, lazima uishi, lazima uvae, lazima ulipe kodi ya nyumba. Kukopa utakopa tu. Ni darasa pia na lenyewe. Sasa mara nyingi Mungu anatupitisha kwenye madarasa ili tujifunze jinsi ya kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya mafanikio yaliyopo mbele yetu. Sasa kikubwa ni kufanya examination ya aina ya vita unavyopitia, aina ya vita unavyopigana. Kuna vita vingine vinahitaji usitumie nguvu za kimwili. Vita vingine vinahitaji kunyamaza kimya tu, unakuwa umevishinda. Nirudi kwenye mfano wangu sasa. Mimi nilikuwa mtu wa vita vingi sana na watu, na nimekuwa mtu wa vita tu, watu wanaweza kuinua vita juu yangu. Mwanzoni nilikuwa nafanya hivi, watu wakiniinukia katika vita vya kiroho, ninaingia kwenye maombi, nalia, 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 naomba, naomba, nalia bila kuambia chochote. Alafu tena kesho unanikuta niko na katikati ya wale wale watu. Wale wale watu nakuwa tena katikati yao. Kwa hiyo wana take advantage kwa sababu wananiona kila mara. Kuna kipindi nilipitia vita vya maneno. Maneno, watu wana katimu fulani ka watu kama 10 hivi, 10 na ngapi hivi. Ni maneno, ni maneno. Ezra alifanya hiki, Ezra alifanya hivi, Ezra ni hivi, Ezra ni hivi, elelele, elele, elele, elele. Familia yake ni hivi, familia yake ni hivi. Vita vya nena hiyo. Sasa nilipokuja kukutana na somo hili nikaanza kuona okay, kuna haja ya mimi kupima hivi vita vinatokea wapi. Kwa hiyo mtu akinipigia simu ananiambia, bwana Bishop, nimesikia wala la, la, la. Mimi nanga okay, ni nani alikwambia? Akinitajia yule mtu na una noti. Haya, mwingine anapiga bwana, ele, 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 nani ananitajia? Nikanoti aina ya watu wanaonipiga vita. Baada ya kunoti wale watu wanaonipiga vita, mimi nikachukua hatua za tahadhari, na hizi hatua zimenisaidia sana. Nataka nikwambie hizo hatua ambazo utachukua. Hatua ya kwanza, vita vyote vile vinapotokea kwenye maisha yako ya kiroho au ya kimwili, find out. Find out, ujue chanzo chake nini. Watu wanakusema sana, oh mimi watu wananisema sana, watu wanasema sana. Tafuta sababu ya watu kusema. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, chukua hatua za tahadhari, kwa sababu maneno ya watu yanachafua. Mtu ni heshima. Heshima ndio mtu.
Sasa watu wanavyozidi kukusema vibaya, wanakusema huku vibaya, wanakusema huku vibaya, haya maneno yanaathiri heshima yako. Yanapoathiri heshima yako, haya maneno yana kufanya watu wapoteze imani na wewe. Na dunia hii watu wakishapoteza imani na wewe, utafanya tena nini mbele zao? Utafanya nini tena? Watu wameshapoteza imani na wewe, utafanya nini tena? Huna cha kufanya. Anayekuchafua ni adui kabisa, kwa sababu anakutengenezea mazingira watu wakuone vibaya. Na dunia hii ni dunia ya cooperation. We have to interact with people. Ni dunia ya interaction. Ni dunia ya kumeet people. Ni dunia ya kumingle with people. Sasa mtu anapokutengenezea mazingira ya dunia ikuone vibaya, anakublock kiuchumi, anakublock kimahusiano na watu, unakuwa isolated, unakuwa peke yako. Unapokuwa peke yako, kila kitu kinakuwa kigumu, kwa sababu vitu vyote tunavyohitaji viko kwenye mikono ya watu. Ukihitaji gari liko kwenye mikono ya mtu, ukihitaji kiwanja kiko kwenye mikono ya mtu mwingine, ukihitaji nyumba kwenye mikono ya mtu mwingine, chochote unachokihitaji kiko kwenye mikono ya mtu mwingine. Sasa mtu anayekukata wewe usikutane na watu, huyu mtu ni enemy, ni adui. Ni adui wa mafanikio yako wewe na watoto wako. Ni adui wa maendeleo yako. Kwa hiyo vita vinapotokea kwenye maisha yako, kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye kazi zako, usinyamaze kimya kwamba okay, Yesu alinyamaza kimya na mimi acha ninyamaze kimya. Hapana. Find out. Ulizia vimetokea wapi, vimesababishwa na nani. Alafu chukua hatua za tahadhari. Unaweza amua sasa kunyamaza kimya, lakini ulishajua vimetokea wapi, vimetokea kwa nani. Unaweza amua kujitenga na huyo mtu. Unaweza amua kumnyima habari, usio unamwambia tena mambo yako. Zamani ulikuwa unamwambia na kila unachomwambia unakisikia kwa watu, vita vinakuinukia, unaacha kumwambia habari zako. Ni hakuna shida. Hakuna shida. Unaachana naye kabisa. Kuna watu, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, unatakiwa ukubali kutengana kabisa kwa kumtamkia Bwana, mimi nimefeli kuendelea kuishi karibu yako, maana kila napo karibu yako hasara ni kubwa kuliko faida. Watumishi wa Mungu mnaonisikiliza katika kipindi hiki cha Shambani mwa Bwana, napenda niwaambie, chunguza, angalia aina ya vita unavyopitia. Angalia vita vyako vinapigwa katika uwanja wa aina gani. Wale mastriker wanakustrike namna gani? Maana kuna mastrikers, spiritual strikers. Wale spiritual strikers ni washambuliaji kweli kweli, washambuliaji wa kiroho. Wanaweza kukushambulia mpaka una lose focus. Wanakushambulia una lose control. Huna tena cha kufanya, unaanza wawaza wao. Ukilala unawawaza wao, ukiamka unawawaza wao, ukifanya shughuli unawawaza wao, unashindwa kufanya shughuli zako zote zingine zote zile kwa sababu kuna wawaza wao, watasema nini tena leo? Ukiamka asubuhi unashindwa kula chakula, unajiuliza watasema nini tena leo hao watu. So inabidi kuangalia aina ya mastrikers wanaokushambulia. Inabidi kuangalia aina ya watu wanaokuvuruga mle katikati. Wale midfielder wale. Kazi yao ni kuvuruga. Kuvuruga, kuvuruga, kuvuruga katikati na kuvuruga na kuvuruga na kupotezea malengo yako. Unajikuta mwaka unaisha kutunda ya maneno maneno, huyu alisema hiki, huyu alisema hiki, huyu alifanya hiki, huyu alisema hivi, huyu anilaumu hiki, huyu anilaumu hiki, huyu anituhumu hiki, anatuhumu. Mwaka mzima unakatika. Anayepoteza ni wewe, kwa sababu mwaka unakatika, mwingine mwaka unakuja na wenyewe utakatika. Hufanyi chochote kile. Kuna wale defenders kazi yao ni kudefend usipenye. Yeye anakaa pale kwenye kitengo cha kuzuia usipite. Sasa unahitaji kutumia akili. Unahitaji kutumia maarifa uliopewa na Mungu ili uweze kuovercome vita vyako vya kiroho. Kuna vita vingine usilazimishe maombi ya kufunga, havihitaji maombi ya kufunga, vinahitaji akili itumike.
Kuna vita vingine vinahitaji maombi pia ya kufunga. Kuna vita vingine vinahitaji ushauri wa watu wazima. Mungu akubariki sana.